Mambo ni moto kweli kweli bwana. Kuna habari nzito ambayo imetufikia hapa studio ikionyesha wazi kwamba Harmonize Konde Gang ama Konde Boy, mwanajeshi huyu wa Kimakonde, kuna kitu kikubwa sana ambacho amekifanya siku hii ya leo, na pia ni kile kitu ambacho amemtupia dongo na mwanamuziki huyu kutoka lebo ya WCB ambaye ni Diamondplatnumz. Bwana, kuna habari mbili hapa. Kuna habari ya kionjo cha nyimbo mpya ya Harmonize, pia vile vile kuna habari ya dongo ama shambulio ama ataki ambayo Harmonize amelifanya akimtupia Diamondplatnumz. Umeona, hii ni habari mbili ambazo tutaziweka wote kwenye mfumo mmoja na tutaziweka wote kwenye habari moja. Hizo ni habari mbili tofauti, tutajaribu kuzisummarize na ziwe katika habari moja. Bwana, hii ni habari nzito sana ambayo itatoka kufikia katika masikio yako, pia vile vile ni habari ya kusisimua. Hivyo basi hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho Harmonize amekifanya na kwa upande ule wa Diamondplatnumz, na pia vile vile hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kionjo gani cha wimbo mpya wa Harmonize. Bwana, langu jina naitwa El Chapo. Sasa hakikisha unakuwa kila siku mjanja kwa kupata habari zote za hapa town, za hapa mjini kwa kubonyeza alama nyekundu hapo iliandikwa subscribe. Hebu tuanze kwenye habari ambayo imetuweka mpaka sasa hivi hapa. Sasa kuna habari hiyo mpya ambayo nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kuna habari ile ya Diamondplatnumz aliachia kionjo chake cha wimbo ambao unatarajia kuitwa Fresh. Ili ngoma ambayo ni mpya na ilionyesha wazi kwamba kuna beat ambayo ametengeneza Estukizi akiwa katika studio pale, ikaonyesha wazi kwamba akavujisha kionjo kidogo cha wimbo ambao ni wenye maadhi ya mapiano. Bwana, tunaona wazi kwamba Diamondplatnumz kanogewa na hizi ngoma za mapiano, ameachia hiyo kama hiyo tena sasa hivi inakuja nyingine ambayo inaitwa Fresh. Bwana, ni ngoma fulani la kubang, ni ngoma fulani la kufanya fujo sana club. Hivyo basi huyu ni Diamondplatnumz ambaye anataka fujo sana hapa mjini, na inaonyesha wazi kwamba amejipanga kupiga hizi ngoma za mapiano, ngoma za kubang, ngoma za kuruka club. Bwana, huyu ni Diamondplatnumz. Lakini tukija upande wa Harmonize tunaona wazi kwamba naye Harmonize hakuwa nyuma sana katika upande ule wa kuachia ngoma. Ameachia hiyo ngoma ya Mangdakiwe ambayo ameshirikisha Wasauzi, nalo hilo ngoma linakuwa la maadhi ya mapiano, lakini nalo ndani yake kuna Wasauzi kibao humo ndani, kuna Mtoshi Ngazi, kuna Mapala A Jazz, kuna watu kibao. Bwana, kuna DJ Osba, ni watu wa kutoka nchini South Africa. Lakini tukiangalia kwa makini tutagundua kwamba baada ya Diamondplatnumz kuachia ile kionjo chake cha wimbo Fresh, alipiga dongo moja pale ambalo lilimwenda direct kwa Harmonize. Aliandika hivi, aliandika stop wearing fake chain young boys. Yani hapa anamwambia Harmonize waache kuvaa fake chain ambazo zinaweza kusababisha kansa katika mwili wake. Basi hili ni dongo moja kwa moja ambalo limeenda kwa Harmonize, anamwambia kwamba aache kuvaa chain fake ambazo zinaweza zikasababisha apate kansa Harmonize ama Amo Gang ama Konde Boy, Konde Boy mjeshi. Hivyo basi hili ni dongo ambalo Diamondplatnumz amelituma kwa Harmonize, lakini tunaona wazi kwamba naye Harmonize hajawa nyuma sana kulipa lidongo ama kujibu lidongo ambalo amelipokea kutoka kwa Diamondplatnumz. Hivyo basi naye siku hii ya leo ameachia kionjo kipya kabisa cha nyimbo yake ambayo inatarajia kutoka ndani ya mwaka huu, ambayo ilifika kwenye la Rockstar, na hii ni ngoma ya kubang sana na ni ngoma ambayo ni maadhi ya mapiano. Inaonyesha wazi kwamba wawili hawa wameamua kufanya ngoma za amapiano, yani hapo Diamondplatnumz pamoja na Harmonize wanataka kufanya ngoma za mapiano na ngoma ambazo za kubang sana, ngoma zile za kuruka sana klabu. Hivyo basi tunaona wazi kwamba wawili hao wana ushindani mkubwa sana katika utoaji wa ngoma. Hivyo basi wawili hao wanaonyesha ushindani mkubwa, lakini ukiangalia kwa makini kabisa utagundua naye amemtupia dongo, Harmonize amemtupia dongo Diamondplatnumz. Ameandika hivi still in the fa, alafu akaweka pale viashashi, alafu akamalizia na clip. Hivyo inaonyesha wazi kwamba yeye naye Harmonize na kundi lake wana still katika hizo clip, lakini inaonyesha wazi kwamba hili ni dongo ambalo anamtupia Diamondplatnumz, naye akae mkao kula akisubiri ngoma mpya ya Konde Boy, Konde Gang, Konde Boy mjeshi huyu kutoka pale Konde Gang Worldwide ambaye ni Harmonize. Bwana, tunaona wazi kwamba wawili hao na beef kubwa, na huyu Harmonize anajaribu kumjibu Diamondplatnumz baada ya dongo lake lile la Diamondplatnumz kumwambia Harmonize aache kuvaa chain fake.
Sababisha kansa katika mwili wake. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba wawili hawa beef lao ni kubwa sana na beef lao lipo wazi wazi kabisa. Ukiangalia tu kwa umakini unaweza kugundua kwamba wawili hawa ni beef lao lipo nje kabisa. Hivyo basi mimi sina cha kuongea zaidi ya hapo. Hivyo basi hakikisha tu mpenzi mtazamaji unatoa comment yako kwenye comment section hapo, unazungumza swala hili ni beef lao la Harmonize pamoja na Diamondplatnumz. Unaonaje swala hili kwa upande wako? Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu kwa subscribe. It's your boy El Chapo, I'm out. Peace.